Naitwa Dr. Mariam Nurani, ni daktari bingwa wa watoto na mkuu wa idara ya watoto katika hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam. Pia ni mtaalamu wa mambo ya unyonyeshaji au lactation consultant. Wiki hii tunaadhimisha wiki ya unyonyeshaji duniani ambao ni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi wa 8. Kauli mbiu ya mwaka huu inahusiana na kutatua changamoto na kufanikisha unyonyeshaji kwa wote duniani.
Labda sasa ukatuambia hali ikoje ya unyonyeshaji kwa Tanzania?
Takwimu kwa Tanzania kwa watoto ambao kutoka wanaozaliwa hadi miezi 5 tunajua ambao wananyonya maziwa ya mama pekee ni 64%. Lakini tukiangalia kwamba kwa wale ambao wako na kutoka wazaliwe mpaka miezi 2 ni kama 80%, wakifika kama miezi 4 inapungua hadi 60%, na wakifika miezi 5 hadi 6 ni watoto tu kama 48% ambao wananyonya maziwa ya mama pekee.
Labda mnakuwa mnatoa elimu, mnahamasisha unyonyeshaji.
Naam, so kwa wiki hii huwa tunaitumia kama fursa ya kuhamasisha, kutoa elimu, kuelekeza na kushawishi kila mtu kusaidia kina mama na watoto wanaonyonyesha. Tunajua kunyonyesha sio kwamba ni responsibility ya mama pekee. Ni muhimu kwamba wakina baba, familia, bibi na jamii kwa ujumla pia isaidiane. Hata pia ni muhimu kwamba hospitali au watu wa huduma wa afya pia wachangie kwenye kusaidia. Tunajua kuna kina mama wengi wanapata changamoto, wengine wanahisi hawana maziwa ya kutosha, kuna wengine wakinyonyesha wanasikia maumivu makali, so wanapata changamoto nyingi zinatokea. So ni muhimu kila mtu awe anasaidiana, hasa kwa wataalamu pia watoe elimu sahihi ili kuhakikisha mama na mtoto waweze kunyonyesha. Tunajua kwamba sheria yetu inasema mama anayejifungua apate ni siku I think 84, lakini ni miezi 3 ya likizo ya uzazi, alafu akirudi kazini kwa ile miezi 6 inayofuata apate masaa 2 ya unyonyeshaji. Sasa unakuta kila mwajiri au kila kampuni itakuwa ina policy au ina system yake tofauti. Kuna wengine atamwambia mama uje mapema lakini utoke masaa 2 kabla ya muda kuisha. Kuna wengine ambao wanatoa ile flexibility, mama anaweza akaamua mimi nitakuja kuchelewa alafu labda nitaenda muda unaofaa. So ambao hatuna nchini ni hiyo sera inayosema hii masaa 2 itatumikia au mama atatumia vipi. Na hii ni kitu kimoja ambao tungependa tuanze kuifikiria na kuijadili kwamba mama awe aruhusiwe kuchagua hii masaa yake mawili itakuwa saa ngapi, sio kwamba mwajiri ndio anafanya maamuzi kuhusu hiyo. Pia tunakuta hamna sehemu au waajiri hawapaswi kutenga sehemu maalum ambayo mama anaweza akakaa akakamua maziwa au akahifadhi maziwa. Hiyo pia ni sehemu ambayo inakosekana kwenye sera zetu kinchi. So ni muhimu pia tuanze kuijadili na kufikiria kwamba kila mwajiri lazima kuwe na nafasi ambayo ni safi na salama, mama aweze kukamua na kuhifadhi maziwa kwa ajili ya mtoto wake.
Kwa majina anaitwa Ida Katigula, mimi ni mtaalamu wa lishe na masuala ya unyonyeshaji. Kwa siku ya leo katika kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji, nitaongelea zaidi kwenye kukamua maziwa ya mama. Kama tunavyofahamu kwamba kuna akina mama wengi ambao wamejiajiri na wengine wameajiriwa, na inafika wakati wanatakiwa kurudi kazini kama ilivyotoka mzungumzaji mwingine, na ule wakati unapofika inabidi akamue maziwa yake kwa ajili ya kulinda uzalishaji wa maziwa atakapokuwa mbali na mtoto. Lakini yale maziwa anayoyapata inabidi aache nyumbani na yule anayebaki na mtoto aweze kuyaandaa katika hali ya usafi kuweza kuhakikisha mtoto anapata maziwa mama pekee katika miezi 6 ya kwanza. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali ambazo mama anaweza akatumia kukamua maziwa. Kuna kukamua kwa mkono kwa wale ambao hawana uwezo wa kununua zile mashine maalum kwa ajili ya kukamua maziwa, lakini kuna mashine mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye maduka ya watoto au kama ni kwenye pharmacy ambazo zinasaidia wakina mama kuweza kukamua maziwa yao kwa haraka na kuweza kuyahifadhi. Na yale maziwa wanapoyahifadhi, kuna utaratibu au mwongozo ambao upo namna gani waweze kuyahifadhi. Mfano, kama atakuwa hana jokofu, yale maziwa yanakaa masaa 4 pale kwenye meza, kama ni kwenye meza au kwenye kabati akiwa ameyafunika vizuri. Lakini kwa wale ambao unakuta wana jokofu, yani fridge, kule kwenye friji sehemu ambayo haigandishi yanakaa mpaka siku 4.
Ndani ya friji, sio kwenye mlango wa friji. Na kwa wale ambao watakuwa na ile friji ambayo ina sehemu ya kugandisha, akiweka sehemu ambayo inagandisha, anaweza kukaa mpaka miezi 6 akiwa salama. Kama tunavyojua, swala la umeme ni changamoto katika nchi yetu saa nyingine. Inapotokea umeme umekatika, yule mama kuna namna anaelekezwa asifungue fungue ile friji kuweza kulinda ule ubaridi, yale maziwa yasiweze kuyeyuka. Na baada ya pale mama lazima aweze kujua namna gani anaweza kuyatumia yale maziwa ambayo yametoka kwenye friji. Maana yake maziwa ya mama hayachemshwi kwenye sufuria kama maziwa ya ng'ombe. Ina maana atachukua kile chombo ambacho kina maziwa ambayo yameyeyuka, ataweka kwenye chombo ambacho kina maji yenye moto kidogo, ili yale maziwa yaweze kupata uvuguvugu na mtoto aweze kupatiwa. Na kutokana na miongozo iliyopo Shirika la Afya Duniani, lakini hata mwongozo wa ulishaji wa watoto wadogo na wachanga nchini unahamasisha kwamba watoto waweze kupewa maziwa yale kwa kutumia kijiko ambacho ni laini, labda kama ni plastic au kikombe badala ya chuchu. Kwa nini sio chuchu? Kwa sababu chuchu mara nyingi huwa inaweza ikapelekea mtoto kuweza kunywa maziwa mengi kupita kiasi kile ambacho anahitaji, au inaweza ikapelekea mtoto kukataa kabisa kunyonya kwa mama yake, kwa sababu utokaji wa maziwa kwenye chuchu ni tofauti na anavyokuwa ananyonya kwenye titi la mama yake.
Kwa majina naitwa Luiza Tumaini, ni mtaalamu wa lishe kutoka hospitali ya Aga Khan. Siku ya leo tunaadhimisha siku ya unyonyeshaji kwa mama, na upande wa nutrition tutazungumzia baadhi ya vitu. Mojawapo ya vitu ambavyo tutavizungumzia ni lishe gani ambayo mama anatakiwa kula ili kipindi cha ujauzito, au lishe bora ni ipi kwa mama ambaye ananyonyesha ili kuhakikisha anaweza kupata maziwa ambayo yana ubora kwa ajili ya mtoto. So mojawapo vitu ambavyo tutavitaja pamoja na hilo ni kwamba ni vyakula gani mama ambavyo anatakiwa kula. Mfano vyakula ambavyo vina mboga mboga, baadhi ya vyakula kama matunda, ukizingatia asilimia kubwa watu wengi sasa hivi akishajifungua wana base kwenye vyakula vya vimiminika. Mfano mtori, uji, watafululiza muda mrefu, wanakosa baadhi ya vyakula ambavyo vinaongeza virutubisho vizuri kwenye maziwa ya mama kama matunda, mboga mboga, ni vitu ambavyo vinakosekana. So mfano mama akikosa hivi vyakula matunda, mboga mboga na baadhi ya vyakula vingine kama protini, kitakachotokea ni kwamba mama zile stores alizokuwa amevihifadhi kwenye mwili wake ndio vitatumika kwa ajili ya kuboresha yale maziwa. Hii inamsababishia yule mama au apate upungufu wa yale madini. Na pamoja na hapo, hata kwenye ubora wa maziwa ya mama, mfano maziwa ya mama anayoproduce yanategemea pia baadhi ya protini ambayo mama amestore kwenye mwili. So akifululiza baada ya muda mrefu, mama akienda na utapiamlo, yale maziwa yanakuwa hayana ubora ukilinganisha na watu wengine, japokuwa ni kwa kiasi kidogo. Haya, tofauti na hapo pia, kama mama hawezi kumfululizia mtoto kwenye kunyosha, kunakuwa na upungufu wa maziwa. Kama mama hanyonyeshi kwa muda mrefu, yale maziwa yanapungua. Mwisho wa siku mtoto anajikuta hawezi kupata maziwa ambayo yanamtosheleza. Upande wa mama, kingine ambayo inawa affect mama ni kwenye kupunguza uzito. Wamama wakati mwingine baada ya kujifungua wana aim kwenye kupunguza uzito kwa haraka sana. Ukipunguza uzito kwa haraka sana ukajikuta kwenye diet ambayo inakubana kwenye ulaji wako wa vyakula vya protini, ulaji wako kwenye vyakula vya energy au vyakula vya wanga, mwisho wa siku mama anajipata kwenye hali ya utapiamlo ambayo inamsababisha asiweze kuproduce maziwa kwa kiasi inachotakiwa. So kikubwa ni kwamba wamama wagundue kwamba ulaji wako unategemea na umri wako mojawapo, uzito uliokuwa nao kipindi cha ujauzito na baadhi ya activity unazozifanya. Mfano mama ambaye anakuwa na activity kubwa ni mtu ambaye anafanya kazi nzito, ulaji wake lazima uongezeke ukikompare na mtu ambaye ulaji wake sio ukikompare na mtu ambaye activity zake sio nyingi. Na tofauti na hapo ni kwamba ukumbuke kwamba chakula lazima iwe balance, lazima azingatie kwamba atakuwepo na wanga kwenye ratiba yake ya chakula, kutakuwepo na protini na kutakuwepo na mboga mboga pamoja na matunda. Haya yote yanamsaidia mama kuweza kurudisha stores alizozipoteza kipindi cha ujauzito wakati mtoto anakuwa, na hata kurudisha baadhi ya vitu, mfano kama madini ya iron ambayo alipoteza kipindi cha kujifungua, anaweza kuzireplace kwa haraka sana kipindi cha kunyonyesha pasipo kujikuta kwenye utapiamlo, kwa sababu mengine yanatumika kwa ajili ya mtoto.
Ninaitwa Milembe Makoe, ni afisa ukuzaji afya njema katika kampuni ya afya ya Jubilee. Tuko hapa kwa ajili ya kupaza mbiu kuhusiana na wiki ya unyonyeshaji. Kwa nini kampuni ya bima ya Jubilee imeamua kudhamini hii wiki ya unyonyeshaji? Kampuni ya bima ya Jubilee ya afya inatoa bima tofauti tofauti, ikiwa ni kuhakikisha kwamba huyu mama na mtoto wanaendelea kuwa na afya njema, kwa maana ya afya ya mwili, Afya ya akili na mambo mengine yote, ili aweze kuweza kumlea mtoto na kumnyonyesha mtoto wake vyema na kupata afya njema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.